Wase wase, niko na uradi Mossbets na ni rada safi, ikuwe futa, bake, rugby, kila.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum popote pale ulipo, ni wiki nyingine nzuri, wiki ya kuingia ndani ya kambi ya ushindi, kambi ambayo iko powered pakubwa kabisa na Mossbets. Popote pale ulipo, tunasema yapo mengi ambayo tutakuwa tunayadadavua siku hii ya leo, tukianza na riadha, soka, mengi yanazungumzwa, lakini kikubwa kabisa kuna jamaa pale kwenye 14 15 hawaondoki, wanachezea pale pale tu, mara 14 mara 15 tutakuwa tunawazungumzia pia kiasi. Alafu kuna wale ambao wanapata goals zile za dakika za lala salama, lakini mwisho wa siku ni alama tatu. Kikubwa kabisa, mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, na leo hii niko naye mwakilishi wa kile chama cha ufugaji wa mabata Tataa bana Vincent Voyo. Karibu sana baba.
Asante sana. Shangaa 14 supu inakuhusu nini? Wewe kwanza uko namba ngapi?
14 bora aro. Lakini jamaa wanateseka sana, wanaumia sana hapo 14 supu 15
Kina nani? Hawateseki, wana malengo yao. Hii ni kama marathon.
ya kumaliza namba 15.
Kipchoge unaonanga akipiga kona basi. Bado Disemba ni mbali, Mei ni mbali.
Aha.
Hawa ni watu ambao wanajipanga kuendea ubingwa. Kwa hivyo usihesabie kwamba wako njaa.
Kumekuwa na taarifa mitandaoni kwamba Amorim ameenda.
Bado.
Eh?
Lakini kuna mabango anasema Amorim out.
Mm.
Of course watu hawajaridhishwa na mbinu zake.
Mm.
Juzi akapigwa na Man City akasema kwamba mimi siwezi nikabadilisha mfumo wangu kwa sababu watu wanasema nitabadilisha tu kwa sababu nina nia ya kubadilisha, na kama kiukweli mmekerwa, labda mbadilishe mtu ambaye anaongoza bendi yenyewe ya Manchester United, lakini watu wanakerwa kweli kweli.
Mm. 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 Baadhi ya mashabiki wa Arsenal wanasema pia wamechoka kuitroll Manchester United. Yaani umewakejeli mpaka ndipo wamechoka.
Sasa wakejeli Chelsea, wakejeli Brentford, wakejeli hata Aston Villa.
I say. Ni miongoni tu mwa yale ambayo yapo siku hii ya leo mtazamaji, lakini kikubwa kabisa nataka tuanzie mahali ambapo hatujawahi pagusia tangu tuanze kuja hewani, riadha.
Naam.
Mashindano ya dunia yanafanyika kule Tokyo, Japan, na ukiangalia Wakenya wameng'ara vizuri kwenye mbio mpaka sasa hivi dhahabu zimepatikana.
Ni jambo la kawaida Wakenya kung'ara, lakini tuwapongeze wale ambao tayari tumefaulu kupata dhahabu. Wanariadha kama vile Peres Jepchirchir shinda nishani ya dhahabu katika marathon. Beatrice Chebet Afande yule amejitahidi sana katika mashindano ya riadha ulingo tofauti tofauti, Olimpiki na mashindano ya dunia. Alafu Zema, kuna huyu dogo anaitwa Edmund Serem. Just imagine Edmund Serem ako na umri wa miaka 17 peke yake na amefaulu kupatia Kenya nishani ya shaba katika mbio zile za kuruka viunzi na maji.
Naam.
Na unajua ukishinda nishani ya shaba katika zile tuzo za serikali ya Kenya unapata 1 million Kenya shillings. Na of course kuna brands tofauti tofauti ambazo huenda zikamfuata chipukizi huyo na kumpatia pia hela. Kwa hivyo ni mpunga mnene ambaye anaweza kupata, na tunawavulia kofia wale wanariadha wa Kenya ambao wanafanya kazi safi kabisa kule Tokyo, Japan.
Sahihi kabisa. Kikubwa ni kwamba tuko ndani ya kambi ya ushindi powered by Mossbets, lakini kuingia pale hakikisha unaingia tu pale ndani ya www.mossbets.com, lakini usisahau kwamba unapotembea nasi kila wiki, yani kila ikifika Jumatatu kuna kitu kinakuja upande wako, tunaita Greener Mondays. Hatukuachi bure, bora umetembea nasi kama Mossbets, unatembea nasi, unawekelea beti yako, unawekeza, unaweka mkeka wako. Ikifika siku ya Jumatatu, basi kama jana, kama juzi, kama vipi, unapata kitu chako kinaingia kwenye mfuko wako, kinaingia kwenye akaunti yako, unaweza uka withdraw, unaweza ukatumia kuwekelea bet nyingine. Kikubwa kabisa, Greener Mondays iko powered pakubwa kabisa na Mossbets. Kuna mchezaji amepiga retire babu kubwa kabisa, Samuel Umtiti.
Naam.
Tetesi zinasema, mimi nitakwambia tusiogope kusema. Kuna wakati fulani nyuma kabisa, kama sijakosea 2020 2021, Samuel Umtiti alitakiwa na Arsenal, akaikataa Arsenali.
Naam. Yeah.
Eti nasikia wakamroga.
So Arsenal ni expert wa kuharibia watu taaluma ya soka.
Ninasikia tu kwamba player akitakiwa na Arsenal akikataa, hana umri tena.
Naam.
So Samuel Umtiti ameretire akiwa 31 years old.
Na ni mchezaji ambaye kiukweli amemakinika sana katika malimwengu ya soka. Tumemwona akiwa Barcelona ameshinda mataji kadhaa ya La Liga na alikuwepo katika timu ya taifa ya Ufaransa ambayo ilishinda kombe la dunia mwaka 2018 kule Urusi.
Sahihi.
Na ukiangalia ni mchezaji ambaye amekuwa na kipindi kipana cha uchezaji na hususan katika ligi kubwa tuseme La Liga, Serie A, La Liga, na amekuwa nchini Ufaransa pia. Kwa hivyo anakuwa mchezaji wa tano by the way Zema, Kwa kikosi ambacho kilishinda kombe la dunia na timu ya taifa ya Ufaransa, kumekuwepo pale akina Matuidi alistaafu, Rafael Varane akastaafu, Hugo Lloris akastaafu na wachezaji kadhaa pia wamestaafu. Kwa hivyo nashangaa inakuwaje inaegemea upande wa Ufaransa.
Olivier Giroud bado, Olivier Giroud bado.
Bado kwa Marekani kule Olivier Giroud.
Oh.
Ni sawa kustaafu kutangaza, lakini uzuri wa majuu ni kwamba wachezaji hawaogopi kutangaza kustaafu.
Yeah.
Lakini katika mataifa pengine ya Afrika, kwa sababu labda kipato ni kidogo, mchezaji anajificha ficha, yani ni kama ni kitu cha aibu kuweza kutangaza kustaafu.
Aibu.
Lakini majuu kupata mchezaji kama Rafael Varane amecheza top level kama miaka 10 hivi akiwa chipukizi na wanaanza mapema. Na ukiangalia mchezaji ambaye amecheza Real Madrid kutoka miaka 17 ama 18, na Real Madrid ni watu ambao wanalipa kweli. Unapata mchezaji anaweza kujisimamia hata kipindi cha maisha yake ambao hayupo kwenye soka.
Tutoke majuu, lakini bado tuko majuu majuu kiasi, tuje hapa Kenya kabla kwenda majuu tena. Gor Mahia waliweza kupata donge nono, walimuuza mchezaji Alphonse Ali Alhaji Sheikh Omija kuelekea kule Etoile du Sahel kule nchini Tunisia.
Naam.
Lakini wenyewe wanasema hadi kufikia sasa, mimi na wewe tuko kwenye huu mzunguko wa soka la Kenya, lakini hadi kufikia sasa Gor Mahia hawajatuambia walipokea kitita cha shilingi ngapi kutoka kwa Etoile du Sahel.
Naam. Kwanza waliregeshea Singida United pesa zao zile za Rooney Onyango.
Si inasemekana alirudi mpaka Runyonga kenda.
So katika hii transfer ya Omija inafaa tuelezwe na mabosi wa Gor Mahia, huyo mchezaji, yani official statement, kama vile tulivyoona katika transfer ile ya Ryan Ogam, although pia hatujapata kujua Ryan Ogam alinunuliwa pesa ngapi kwenda katika ile club inajulikana kama Wolfsberger ya Austria.
Sahihi.
Hatujajua pia Alphonse Omija amenunuliwa hela ngapi na timu hiyo ya Etoile du Sahel ya Tunisia. Kwa hivyo ni dili nzuri kwetu sisi mashabiki wa Kenya na mashabiki wa soka Kenya, lakini ni vizuri pia kwa sababu inatoa motisha pia kwa klabu kwamba wanaweza wakafanya biashara na mtu anaweza kwenda pia Tunisia, na wajua jinsi tu alivyo toka kwenye kambi ya Harambee Stars akakwenda huko akaanza mazoezi na akahusishwa kwenye mechi weekend iliyopita.
Naam, kwa wachezaji wengine. Moja kwa moja.
Nafikiri walitoka draw ya 1-1 dhidi ya Montasir na Etoile du Sahel kakasema ni mojawapo ya klabu kubwa kabisa nchini Tunisia. Nafikiri katika ukubwa wa klabu unahesabu Esperance, alafu unahesabu pia Etoile du Sahel. Nafikiri wameshinda ligi ya Tunisia mara 11. Tunamtakia kila laheri Alphonse Omija, lakini itakuwa bora sana kwa klabu za Kenya mchezaji akisha hama tuelezwe pesa ngapi kama ameenda bure.
Tuambiwe, tuwekwe paruanja. Hata Beron Ochieng wa Sofapaka tujaambiwa ameenda Zamalek, tumepata ngapi sisi kama Wakenya?
Kama Sofapaka
Sasa sisi kama Wakenya bwana.
angalau mpate mpira mizuri, si mipira ya supermarket.
Anyway, pale kwenye social media ukiingia kwenye www.mossbetskenya unapata mazuri kabisa. Shilingi yako ukiiweka pale unapata 50% inarudi kwake. Ultimate boost zinakuja, yani mkeka wako, the more mkeka wako unakuwa mrefu, boost unazipata. Lakini Mossbets Kenya pale kwenye Facebook to follow, Mossbets_KE pale kwenye IG, alafu Twitter ama X ni Mossbets_Kenya. Tutakuwa tunarudi kuweza kuzungumzia Greener Mondays, kitu ambacho nakipata kila Jumatatu ikifika unapata kitu cha kukupeleka vizuri zaidi. Lakini hivyo tukisalia kwenye gurudumu hili hili, ligi kuu ya Premier hapa nchini Kenya inarudi kesho Ijumaa, Mungu akijalia.
Naam.
Mchezo wa kwanza chini ya mwanga wa mzungu pale Nyayo, Tusker dhidi ya KCB. Lakini ukiangalia timu zimejifua, timu zimesafiri, wengine wameitisha friendly matches za hapa hapa nyumbani. Lakini kikubwa kabisa unapata kwamba mazingira mazuri ama yaliyofanyika, timu nyingi zimehusisha timu kutoka Tanzania.
Naam.
Lakini ni kitu gani ambacho timu za Kenya zimesoma kutoka kwa ziara aidha za kwenda ama ziara za timu za kutoka Tanzania kuja Kenya?
Nafikiri inachukua muda mwingi sana kwa timu za Kenya pia kupata mafunzo na kuiga mfano wa baadhi ya timu ambazo zimefanya vizuri na kuleta hamasa kwa mashabiki. Ukiangalia Shabana ilicheza dhidi ya Pamba Jiji, Shabana ikapoteza kupitia mikwaju ya penalti, lakini Gusito apongeze Shabana, walifanya vizuri na kulikuwa na wingi wa mashabiki, kulikuwa na hamasa. Lakini FC Leopards walicheza dhidi ya New Kings kutoka Zanzibar wakapata ushindi, lakini ni mechi ambayo haikuwa na hamasa kabisa.
New Kings kutoka Zanzibar.
Watu wengi walipata kujua kuna mechi kama siku tatu hivi kuelekea kwenye mechi yenyewe, kwa hivyo hamasa na promotion ya mchezo haikuwepo kabisa. Alafu ukiangalia Bandari wakakwenda kule Dar es Salaam kucheza na Yanga wakapoteza.
Simba.
Gor Mahia wakapigwa na Simba Sports Club magoli 2-0 kule Dar es Salaam. Lakini kikubwa utapata kwamba Kenya ina nafasi, ni vile tu kwamba uongozi wa timu tofauti tofauti haujawatilia maanani swala la kutia hamasa, swala la kuhusisha mashabiki, kwa sababu ukienda kwa mfano kama Simba ama Yanga, ama hata Coastal Union ama hata hiyo Pamba Jiji, wanafanya hata road shows mtaani kuwahimiza mashabiki, tafadhali siku fulani njooni, tuna jambo letu. Na hicho ndio kitu ambacho kinaweka mashabiki kwenye timu. Hicho ndio kitu mashabiki wanaona kwamba tunajivunia timu yetu. Kwa hivyo sisi mara nyingi hapa Kenya tumezoea twende uwanjani tucheze, twende mazoezi, twende tena uwanjani Jumapili tucheze, turudi nyumbani. Lakini kuna kitu extra ambacho timu inaweza ikapatia mashabiki. Na ikumbuke kwamba mara nyingi mpira ni mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio ambao wanaisukuma timu.
Mashabiki sahihi. Na unveil players mbele mashabiki.
Bila mashabiki hata kupata matokeo ni ngumu, kwa sababu timu zitakuwa zile comfortable.
Lakini kuna kitu ambacho nilipokuwa natazama shughuli nzima au sherehe nzima za Simba Day na Yanga Day, wale ambao nilikuwa niko nao walikuwa wanasema kwamba hawa mashabiki ambao wamejaza pale Benjamin Mkapa walikuwa wapi wakati wa CHAN?
Naam.
Kwa sababu Benjamin Mkapa ilijazwa na mashabiki wa Simba, ikajazwa na mashabiki wa Yanga.
Na Yanga pia. Kweli?
Sasa chukua wale mashabiki wa Simba Day na mashabiki wa Yanga Day, hao ni 120,000.
Yeah.
Lakini ukiangalia wakati CHAN inachezwa kule, mashabiki walikuwa wafiki hata 20,000.
CHAN inapigwa. Sasa kuna tofauti ya Kenya na Tanzania. Kenya tunaunganishwa sana na Harambee Stars. Na unapata hata ukienda kwenye mechi ya Harambee Stars itokee kwamba Harambee Stars imefungwa, hakuna matatizo hapa na pale, unaenda nyumbani zako taratibu, tumekubali matokeo. Kwa hivyo Wakenya wanaipenda sana Harambee Stars, ni timu ya taifa, ikilinganishwa na jinsi ambavyo wanaweza kuipenda timu zao.
Timu ya taifa.
Tumeangalia Gor Mahia, tumeangalia FC Leopards katika msimu uliopita ama msimu miwili. Leopards kidogo na Shabana ndio zimeonekana kwamba zina idadi fulani ya mashabiki ambao wako consistent kuingia uwanjani, lakini kwa Tanzania upendo unakwenda sana na upendo unakwenda sana kwa Yanga na Simba, lakini si kwamba ni kitu cha kustaajabisha, kwa sababu ukiona jinsi ambavyo Simba na Yanga wanafanya promotion kwenye media, wanakwenda mitaani kwenye road show.
Wanaunganishwa na Simba na Uyanga na Usimba. Mtaani.
Kwa hivyo huwezi kusema tu basi njoni uwanjani. Alafu kuna swala la makocha pia kwenye timu za taifa hawaridhishi na hakuna matokeo. Kwa hivyo kama hakuna matokeo kwenye timu ya taifa ama mchezaji ama timu ya taifa wanaona kwamba timu imejaa mashabiki, wachezaji wa Yanga ama timu imejaa wachezaji wa Azam, basi hatutakuja. Kwa hivyo ile Uyanga na Usimba pia inaathiri kabisa mashabiki kuingia uwanjani kwa ajili ya Taifa Stars.
Kwa hivyo wao watuige sisi when it comes to national team, na sisi tuwaige when it comes to club football.
Watuige kwa yes, kweli. In fact tunataka kuambia CAF ile mpango wa AFCON watoe hizo mataifa za Tanzania na Uganda, tunataka sisi wenyewe. Si tumeona?
Sasa pamoja bid weka kando.
Si tumeona mashabiki Uganda wametuangusha, Tanzania wametuangusha.
Aise kaka, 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 msemi vizuri.
Si wametuangusha.
Mnasema vizuri. Kwani hamtaki Tanzania tuandae pia sisi kaka?
Kwa mfano, Zema, kwa mfano ile fainali ya Madagascar na Morocco ingekuwa Tanzania, ingekuwa ni aibu gani?
Kubwa.
Bas CAF tafadhali, kama mnatusikia, fainali ya AFCON Kenya, opening ceremony ya AFCON 2027 Kenya, hatutawaangusha ama watasikia vibaya
Kubwa. We. Patrice Motsepe ashasikia. Anyway, ni kambi ya ushindi mtazamaji, usisahau kwamba una nafasi ya kuweza kupata kitu back kwa akaunti yako. Hapa tunazungumzia Greener Mondays, kwa sababu ukisimama nasi kuanzia leo ifike siku ya Jumatatu, kuna kitu kinarudi kwa ile stake yako ambayo umewekeza nayo wiki nzima. Unapata kitu ambacho unaweza uka withdraw ukatumia hiyo hela kwa upande wa pili, lakini pia unaweza ukaendelea kusukuma gurudumu la Mossbets kuweza kuweka beti ya kwako, beti ambayo kwenye ndani ya kambi ya ushindi sidhani kama inaweza kuungua, kwa sababu hapa tuko ili pia na wewe uweze kuwa mshindi ndani ya kambi ya ushindi. Twende majuu, mambo yanazidi kufanyika.
kweli.
Tumezungumzia story ya Manchester United kidogo awali, lakini Manchester ni kana kwamba bado hawajapata ile gia ambao wanafaa kuondoka nayo, hawajaanza season bado.
Na Ashako Msimatusi, umefanya harusi, mke wako ukampa muda, kwa mfano mume wako ukampa muda, lakini kwa kipindi fulani hamjapata nafasi ya kujaliwa na mtoto. Kwa hivyo kunakuwa na pressure fulani ambayo inaingia, so mnaanza kuulizana ni mimi ama ni wewe? So imefika kipindi fulani kwa Manchester United watu wanaulizana ni wachezaji ama ni kocha. Na katika kipindi fulani unapata kwamba at the end of the day Kakazema ni kocha ambaye ataenda, kwa sababu kocha naye amejaribu mbinu tofauti, amejaribu kuwatimua wachezaji.
Yeah. Amepanga kikosi, ametaka
Antony amekwenda zake Real Betis, Sancho amekwenda zake, Onana ndio ameondoka, ametoka pia Højlund.
Onana ndo huyo.
So unapata kwamba kisingizio sasa hakuna. Useme huyu alikuwa anaharibu, ilikuwa ni Marcus Rashford. Sasa Amorim yuko wazi kabisa, ameanikwa paruanja na mwenyewe anasema kwamba hawezi kubadilisha mbinu zake, lakini aliwahi kusema kitu fulani Jose Mourinho kwamba Kama wewe ni kocha huwezi kusema kwamba una stick na zile mbinu zako zile zile. Na Amorim anakwenda kufuata mfano wa Rangnick, unamkumbuka? Louis van Gaal alikuwa ni kocha mzuri, lakini alikuja na mfumo ambao unaweza kutabirika na timu katika England, na ikakuwa vigumu sana kwa Louis van Gaal kutamba, ikakuwa vigumu sana pia kwa Rangnick pia kutamba, kwa sababu alikuja na formation ambayo ama ni system ambayo wapinzani wanaweza kuisoma kwa haraka. Ukiangalia formation ya Amorim ni nzuri kwa bara Ulaya. That's why alikuwa anapiga timu katika mashindano ya Europa League msimu uliopita, lakini ikifika kwenye EPL anashindwa kutamba kwa sababu ni mfumo ambao unaweza ukatabirika.
Mechi 31 ameshinda mechi 8 peke yake Amorim, amepigwa mara 16, ametoa sare mara 7. Swali kwa mashabiki wa Manchester United, huu ndio muda kwamba Ruben Amorim tumwambie bye bye ama aendelee kukaa ndo aendelee kupigwa? Au ni mashabiki wa Chelsea, Man City na Arsenal watasema abaki, tuendelee kupiga pale pale kwenye mshono?
Wajua England timu kubwa ni Manchester United.
Najua utauliza kwa sababu ya vikombe. Sawa.
So kama England timu kubwa ni Manchester United, na kwa ufuasi ambao wako nao kwenye dunia, swala la subira pia linakuja linakosekana kwa sababu amepewa nafasi kwa sababu aliingia katikati ya msimu kuchukua nafasi ya Erik ten Hag na akapewa nafasi, lakini United haikuonesha ule ubora na maendeleo endelevu katika mechi ambazo zilikuwa zimesalia za EPL. Katika mechi za Europa League alishindwa kwenye fainali na Tottenham Hotspur kwa mbinu zake zile zile. Kwa hivyo sasa subira inapungua.
Okay.
Na watu wengi wanajiuliza kama huu ndio mfumo. Msimu uliopita tuliona aliyotokea, tukakupa time. Ligi ndio imeanza tayari, umepigwa na Grimsby katika mechi ya Carabao, tayari umepigwa na Man City, umepigwa na Arsenal katika mechi nne za EPL, umepigwa 2. Kwa hivyo ni kama mbele kuna giza kwa mashabiki wa Manchester, na wanaona kwamba hakuna matumaini, kwa sababu ndani ya mechi 4 kwenye ile ratio umepigwa mechi 2. Kwa hivyo katika mechi 30 ama mechi 20 kuna uwezekano utapigwa mechi 10, na hapo ni vigumu kuendea ubingwa, ni vigumu kumaliza kwenye top 4.
Nitakupa picha fulani ambayo iko kule Tanzania sana, hata hapa Kenya ipo. Kocha wa Manchester United ukiingia pale unaambiwa bro, pigwa na timu zote lakini shinda dabi.
Shinda dabi. Dabi.
Ukipewa kazi na Yanga ama Simba, pigwa game zote lakini shinda.
Shinda dabi.
Ukiwa coach wa Gor Mahia ama FC Leopards, pigwa na kina Kariobangi Sharks, kina Posta Rangers, pigwa na Talanta, lakini shinda nini?
Shinda dabi.
Shinda dabi.
Na that's why gumzo nyingi zimefufuka baada ya Man City kuipiga Manchester United. Kwa hivyo ni uchungu kwamba umeshindwa kwenye dabi, lakini unaulizwa sasa vipi wewe unatupeleka wapi? Kwa hivyo at the end of it all nchini Uingereza kumeanza zile gumzo.
Yeah.
Ole Gunnar Solskjaer na Carrick wanaandaliwa kuchukua nafasi ya Amorim. Na pia kuna makocha nafikiri mimi kwa mtazamo wangu huwa wanajipigisha ukuta ili wafutwe.
Futwe aondoke na do.
Waondoke na dola.
Ancelotti bado anaendelea kushinda, alipata ushindi wa dakika za lala salama, mkwaju wa penalti, lakini bado ni alama 3. Unaona kwamba Liverpool iko on track mpaka sasa, wako juu ya jedwali.
Ndio walishinda kifluki fluki. Watu wanasema Liverpool ina struggle, but at the end of the day Zema mabingwa wanapatikana hivyo. Ubingwa ni ile kwamba game imekaza kweli kweli, lakini at the end of the day umepata alama 1 au umepata alama 3. Kuna ile game ya Arsenal na Manchester United. Man United walisemekana kwamba ndio walikuwa timu bora uwanjani, lakini at the end of the day alama zikakwenda kwa Arsenal.
Cheza vizuri, yeah. Alama zikienda kwa Arsenal.
Arsenal hizo alama 3 zitawasaidia kuweza kusukuma kutafuta taji la ligi ya Premier nchini Uingereza. Tatizo maybe la Liverpool ni kwamba hajakuwa na ule muingiliano kule mbele, wamesajili sana na kuna pressure kwa kocha Arne Slot, lakini ni tatizo nzuri kwa sababu Alexander Isak bado hatujamuona. Hugo Ekitike alikuja kama msimu unaanza. Kwa hivyo hii timu wakati ambapo ligi inaendelea wanaendelea kujiimarisha zaidi, na unaweza kusema wana struggle, lakini wanapata alama 3, wanarudi kwenye mazoezi, wanajiimarisha. Kwa hivyo Liverpool bado ni force kwenye EPL this season.
Liverpool bado ni force. Twende kule mitaani, kapteni wetu Issa Boke yuko makini kabisa na mafans kule nje wanazungumzia tu mengi kuhusiana na kambi ya ushindi. Tukirejea tutakuwa tunaifunga kazi.
Ayoni ajeni Isaboke ndani ya nyumba, kambi ya ushindi. Tunakuja live kutoka Jerry, na leo tumekamizi maeria, tusikie rada huku ni gani, watu wanasemaje juu ya futa, tusikie wenye walipigwa wanalia aje na wenye wanaendelea kushinda wanalia aje, na at the end of the day tujue mbivu na mbichi. Na kama kawaida, endelea kuweka mkeka wako hapo hivyo Mossbets, kambi ya ushindi, ama ni aje awo. Aye, tuko base, ligi inaanza hii wiki, KCB Tusker, nyinyi mnaonaje? Nani anachukua hiyo kwanza?
Kwa ni game ngumu.
Hiyo ni
Game ngumu. Kwanza ni game poa, ni game itakuwa under floodlight.
sawa.
Game itakuwa inachezwa 6 Friday.
Watu kwa
Tu sasa tuko tu wanjo, tujaze wanjo.
Friday night football.
Bas.
So manze, kama uko karibu na Nyayo, Manze pull up ama player wote wanahitaji support yenu kwa sababu first of all ball si ball bila nyinyi mafans.
Tujaze stadi.
So manze, first of all tokelezeni, nunueni hizo tiko vijana wa kule poa. Kwani udai wa vijana wapige luku hii town? Sawa? Another weekend of football is here upon us. Manze kuna game ya Arsenal.
Super weekend.
Super weekend iko fully loaded. Kila game kila siku ni game ya mastar. Na game sawa?
Super Sato, Super Sunday.
Tunaanza pale early kick off Liverpool, Everton, Merseyside Derby.
Game yao ni Arsenal.
Soka ya Liverpool na Everton, kichwa unaekea nani?
Game yao ni Arsenal.
Everton.
Liverpool.
Liverpool.
Napatia Liverpool.
Mimi kusema tu kweli, hapa lazima tucheze GG, lakini juu Everton si watoto.
Ehe. Ehe.
Lazima kagongwe. Pale ndani tunajuanga nani ndo mdeti.
Haya, Arsenal City wanaingia pale hivyo Sunday Jumapili.
Kufa dereva, kufa manamba.
Hiyo ni draw.
Itachimbika.
Arsenal kwa home.
Arsenal wako home. But hiyo haijamaanisha kitu yoyote. Si bado pia kwao wanapigiangwa huko.
Cha na
Sawa.
Hiyo nawapatia GG.
Man City win.
Wewe umewekea Man City?
Man City
Si ndio hiyo, si amesema Arsenal wako kwao lakini amewekelea City. Ehe, wewe.
Mimi nawapatia draw. Wote ni wazuri.
Okay.
Nawapatia draw.
Okay.
Over 1.5. Lazima GG ingie.
Wewe umesema GG, kichwa kwa nani?
Lazima over 1.5. Kichwa, hakuna cha kichwa.
Hapo ni talent ni mingi na manze jio story manze, mtokeni grao.
Hakuna cha kichwa bro. Hakuna cha bana.
Tokea grao. Hiyo design mlika mkucheki game za CHAN.
Yeah.
Tunataka pia mkam through kwa grao mcheki game za ligi kama wako Nairobi, kama wako Nyanza huko hivyo, kama wako Western, kama wamekam huko hivyo Eastern, kama wako Coastal manze, uko Bandari manze wasee.
Mossbets na ni rada safi, ikuwe futa, bake, rugby, kila game yani zote ziko ndani.
Pull
Hiyo ni grao.
Nasikia sijui kwa nini refa unaharibu game juu ya nini?
chezeni hizo game, alafu na siku zote msisahau kuwekelea mkeka yenu pale hivyo kambi ya ushindi Mossbets siku zote, si ndio?
Tunapeana penana nishacheki ni nine.
Alo.
Itabidi VAR sando imedecide game moja ndio imebaki.
Thank you so much, asante sana. Ndani ya kambi ya ushindi, kapteni wetu kule mtaani, gumzo ni Merseyside Derby Voyo, Liverpool Everton. Weekendi itakuwa ni mechi bab kubwa, ni mechi ambayo kila mmoja atakuwa anaiangalia mambo yatakuwa namna gani.
Sana tu.
Labda kwa haraka haraka unaweza izungumziaje mechi hii, labda unaitarajia iweje?
Timu gani itakuwa nyumbani? Liverpool itakuwa nyumbani.
Liverpool?
Natarajia tu Liverpool kupata ushindi kwa njia rahisi sana dhidi ya mtani wao Everton. Ingekuwa katika ule uwanja mpya wa Everton mambo ingekuwa tofauti, kwamba wanataka kuanza ukurasa mpya katika uwanja wao mpya, lakini wakicheza Anfield, nafasi finyu sana kwa klabu ya Everton kuweza kupata ushindi Anfield.
Na ndio hapo hapo nakupeleka moja kwa moja kwa predictions. Tuanze na Liverpool Everton tena. Hapo inawekwa vipi?
Hapo Liverpool kichwa baba.
Brighton Tottenham Hotspur?
Hapo ni GG.
GG. Burnley Nottingham Forest.
Sasa hapo niweke over 1.5, na hiyo ni kati ya mechi zangu ambazo nilikuwa nimepanga nipatie mtazamaji mechi za nguvu zile ambazo ziko na odd ya
Leo utaki Nottingham kabisa?
si nimesema over 1.5.
Last week silibeba Nottingham.
Kuna kitu kilifanyika, wajua Arsenal walilala uwanjani.
Wakiweka juogi, wakaweka juogi.
Pale Emirates kwa walilala uwanjani Arsenal siku ya kabla ya mechi early kick off, na ndio maana wakaipiga Nottingham Forest vile. Uliona kama kocha wetu Ange Postecoglou ni kama alikuwa haoni, sijui ilikuwaje, alafu akasema uwanja wao walipaka sabuni, wachezaji wa Nottingham Forest wakaanza kuteleza teleza. Tunajua mbinu zenu nyinyi Arsenal.
Lakini kikubwa kabisa weekend ni Manchester United dhidi ya Chelsea ndani ya Old Trafford.
Hapo Manchester kichwa.
Okay.
Chelsea washatolewa pumzi na Brentford.
Manchester kichwa.
Uliona kikosi ambacho walipanga katika kikosi cha kipindi cha kwanza.
Okay.
Na United unajua wana pressure sasa hivi baada ya kupoteza dhidi ya Man City. Alafu kikubwa pia Chelsea wanasafiri kwenda Allianz Arena dhidi ya Bayern. So watakuwa wanachoka ilhali Manchester United watakuwa wanapumzika. So Mbeumo to score.
Mbeumo to score. Kwa vizuri. Sunday itakuwa ni bab kubwa kabisa, Arsenal dhidi ya Manchester City.
Hapo wekea Man City kichwa baba.
Man City kichwa. Okay. Mimi kwa upande wangu Liverpool Everton, Liverpool kichwa.
Naam.
Brighton Tottenham, Tottenham kichwa. Burnley Nottingham, Nottingham Forest kichwa. West Ham Crystal Palace, West Ham United kichwa. Wolves Leeds, Leeds United kichwa. Fulham Brentford 1 or 2. Alafu Manchester United Chelsea, Chelsea kichwa.
One or two ni kusema nini sasa?
1 or 2 to win yani.
Hiyo ni uoga mkubwa sana.
Si uoga, yote anaweza shinda mechi.
Sikiliza Zema. Kuna timu tatu hapa ambazo nataka zipate ushindi ama napania kwamba zitapata ushindi. Wolves kupata ushindi this weekend dhidi ya Leeds United, alafu Aston Villa kupata ushindi wao wa kwanza dhidi ya Sunderland this weekend.
Aha. Dhidi ya Leeds.
Kwa hivyo mwekezaji akicheza hapo, hizo ni games ambazo ni high risk, lakini ni games ambazo ukiweka unakula vizuri this weekend.
Sisemi kitu. Kuna game za Champions League pia.
Zipo zinapigwa na kila kitu kitakuwa kinakwenda vizuri. Hii Thursday mambo yatakuwa mazuri pia Champions League.
Taze moja wapo wa mechi ambazo zinapigwa Alhamisi ni Man City na klabu ya Napoli. Of course, Rasmus Højlund anarejea katika jiji la Manchester akivalia uzi wa Napoli. Of course pia Kevin De Bruyne kwa mara ya kwanza anakaribishwa tena Etihad akiwa ni mchezaji wa timu pinzani. Itakuwa ni mechi nzito. Huwezi kujua kocha Pep Guardiola atakuwa na malengo gani akizingatia kwamba weekend pia atakuwa na Arsenal, lakini ni mchezo ambao mimi naweza nikasimama na Manchester City kupata ushindi, lakini yule kocha wa Napoli anaitwa Antonio Conte ni kocha ambaye tactics zake pia sometimes kuelewa inakuwa ni vigumu, kwa hivyo haitakuwa mechi rahisi kwa Manchester City.
Anawaelewa sana wapinzani wa Uingereza.
Kabisa haitakuwa mechi rahisi sana kwa Manchester City, lakini ni mechi ambayo unaweza kusema kwamba iko inaegemea upande wa vijana wa Pep Guardiola.
Newcastle, Barcelona.
Barcelona kichwa baba.
Barcelona kichwa. Sisemi kitu mtazamaji, wacha tuiachie hapo kwa siku ya leo, kwa sababu mengi ndani ya KambiYaUshindi yapo makubwa kabisa. Lakini kikubwa usisahau kuingia pale kwenye www.mossbets.com uweze kuweka beti ya kwako. 50% ina uwezo wa kurudi kwako by the way unapoendelea mkeka wako ukiwa mrefu. Lakini usisahau Greener Mondays ziko, ukisimama nasi ukisafiri nasi the whole week, ikifika Monday unapata kakitu ka green, yani unapata mlo, unaingia kwenye akaunti yako, unaweza ukabet na hiyo hela ama unaweza uka withdraw ukafanya 1 2 3. Baba, nikushukuru, iwe weekend nzuri kwako, iwe
City yako ikiivana usinisahau. Yangu pia ikiivana ile ya Aston Villa kuipiga Sunderland, nitakurushia kitu.
I say hongera sana.
Cash out kimosta, options ni tatu, partial, full, alafu automated aviator iko ndani.